Kitu ambacho kiko wazi, hatua ya kwanza mlikuwa mmeiona tumeipitia tayari ya mahari, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafunga ndoa siku chache zijazo. So hatukuenda tu kwa sababu hiyo, tumeenda kwa sababu ya biashara, lakini tukaona sio mbaya tukipitia shopping mbili tatu kwa ajili ya siku yetu special. Wewe utakuwa ndo unaona kama mbona mambo yanaonekana na vikao vinaonekana, tarehe zinajulikana kwa watu wahusika. Tarehe zinajulikana. Kama wewe ni mhudhuriaji vizuri wa vikao vya harusi utakuwa unajua tarehe, lakini sio kitu cha siri kwa sababu sisi ni Wakristo, lazima tuingie kanisani. Itakuwa tu ni harusi ambayo ni siku nzima. Ujauzito ni jambo jema kwa mwanamke ambalo kwa mwanamke yoyote alokamilika angependa limpitie. Kama mimi ni mjamzito, sidhani kama nitaficha. Au kama mimi ni mjamzito, sidhani kama tumbo litajificha. Alafu nina vitu vingi vya kufanya, siwezi kujificha ndani kwa sababu ni mjamzito. Kwa mtaona tu. Sio maombi ya leo, ni maombi yangu ya tangia na kuwa msichana kwamba niweze kufanikiwa kubeba mimba kwa sababu sio swala dogo. Kwa hiyo Mungu akijali akinipatia basi nitashukuru. Lakini management yeye yuko katika team kwenye ile management kubwa NANDY ambayo anayo ya watu wake wanaomzunguka. Kwa hiyo management iliamua kumpumzisha kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, lakini sisi kama binadamu kipembeni kuacha kazi tupo sawa, lakini kikazi sasa hivi hatupo wote. DMK ni promoter na ni mtu ambaye tuko nafanya naye kazi ambazo ni za nchi za nje, shows na vitu kama hivyo. Wajiandae, kuna vitu vingi. Naona mnauliza uliza tu masuala ya harusi na nini. Harusi ipo, yani tena ya kubwa sana. Lakini kuhusu swala la project kuna vitu vingi sana. Ukizingatia cha kwanza ni mambo kama haya. Umeona ya Dream Cosmetics. Mabalozi ya kutosha. Umeelewa? Vipato vya kutosha. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi sana mwaka huu. Ninachodeal nacho ni tofauti na ambacho nimeingia kudeal nacho. Mimi na deal na lipstick. Na tunashukuru Mungu we are out of stock, na maanisha out of stock, hatuna mzigo. Mzigo wote umeisha, hatujategemea kama ungeisha hivyo, na mnajua biashara ya meli inatumia siku karibia 30 kwa 40. Utengenezaji wa products zikiwa nyingine kama piece labda 20,000, 30, 40 inachukua siku 40 tena. Kwa hiyo mzigo uko sasa hivi kwenye maji ndio unakuja mzigo mpya. Tunashukuru kwa wote waliotusupport. Na deal na lipstick, kwa deal na lipstick, na deal na powder, na deal na vitu vingine. Lakini kuhusu masuala ya lotion, perfumes na vitu kama hivyo tuko Dream Cosmetics. Katika watu ambao wanamsimamia NANDY, kuna timu ya marketing, kuna timu ya watu wanao negotiate, kuna timu ya vitu vya show na the festival, kuna manager ambaye ni road manager kama vile mnamuona Moko yuko mbele as a manager, yani manager ambaye anatembea naye kila mahali, anajua movement zangu zote. Kuna wa nyuma ambaye anashughulika na mabango ya digital platform. Yani watu ni wengi, huwezi kufanya kazi peke yako, lazima watu wengi, au watu wawili hawezi kufanya kazi moja. Kwa hiyo watu ni wengi. Kwa hiyo hata hii haiwezi kuwa ngumu, au zozote zitakazokuja haiwezi kuwa ngumu kwa sababu timu ya marketing ipo, timu ya negotiations ipo. Sio nikwambiaje? Kikazi hayupo, lakini kifamilia, kama mfano kama wiki iliyopita tulikuwa kwenye vikao vya harusi, tulikuwa wote. Yaani tunaongea, sio ugomvi. Timu imemsimamisha, ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo, hawezi lazimisha, hatuwezi kulazimisha. Umeona, kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Na hivyo vyote ulivyoviongea sio vya kweli. Kuna vitu ambavyo viko ni vya ndani, huwezi kuviongea kwenye media au kuongelea. Ni mtu mzuri na watu wengi walikuwa wanaona anafanya kazi yake vizuri, na nyinyi wote mnamfahamu, mmefanya naye kazi kwa miaka takriban 3 sasa hivi. Lakini imetupasa, imetubidi kidogo apumzike. No, tunafanya kikao cha mwisho kesho, cha kufinalize kila kitu, lakini wasanii, mikoa, masponsor wote wako on board. Ni sisi tu kutangaza ni lini na inakuwaje.